Tunaenda na hatuendi nao barabara moja. Kwa hiyo mimi kitu yenye ningesema, msidharau Kalonzo Musyoka. Unajua ukienda kwa Biblia kuna mzee alikuwa na watoto sijui walikuwa 12. Wakati walikuwa wanataka kiongozi, walikuwa wanataka mfalme kwa hao watoto. Huyo mzee alipeleka wale watoto wenye wako na vifua vifua mbele mbele. Lakini walipomwaga mafuta haikuteremka. Mpaka watoto wote wakaisha, wakamuuliza mzee uko na mwingine? Akasema kuna kengine kale pale kanachunga ng'ombe, hako ni kadhaifu tu. Hako ndio kalikuja kakakuwa mfalme wa pili. Kwa hivyo msidharau Kalonzo Musyoka. Unasikia? Kalonzo Musyoka atatoa Ruto kwa kiti asubuhi na mapema. Ni wewe tu na ujinga wako. Wewe tu na ujinga wako na kiburi chako ambacho ukiangalia Kalonzo unaona Kalonzo ni mdhaifu. Ushindwe katika jina la Yesu. Na nyinyi ni watu ambao mnataka kurudisha Kenya nyuma. Sisi mahali tumefika, tunataka tu pole mtu ambaye ataonekana tu amesimama na Ruto hivi. Na huyo mtu ndio tutapigia kura. Na wale ambao wa 2027 watapanga laini wanapiga Ruto kura, hao watu ni wendawazimu. Wote inafaa waende wapimwe. Akili yao sio mzuri. Ama wengi ni wale ambao hawajaoa, hawana mabibi. Hawapitii kwa shida. So mimi nawaambia wapendwa, msifike mahali mnataka kuleta ati mnataka kusema ati sasa kwa sababu Gachagua ako nyuma ya Kalonzo, mkiona Gachagua mnaona Kalonzo. Kalonzo ndiye anaenda kusimama, sio Gachagua. Kalonzo ndiye anaenda kusimama. Na kwa sababu anasimama, anahitaji kura hata za Mount Kenya. Anahitaji kura Kenya hii mzima. Kwa hivyo msiseme ati sasa kwa sababu sasa hawezi ungana na asiungane na Wakikuyu kwa sababu mmechukia Wakikuyu. Wakikuyu walifanya makosa na sisi tumewasamea. Hawakujua chenye watendalo. Mimi nimewasamea. Na mimi nataka kuambia kwamba mtu yeyote ambaye atasimama, tunahitaji tu mtu ambaye ataweza kupunguza uchumi wa Kenya. Hatutaki mtu ambaye atakuja ati mnasema kwa sababu ati Waluhya kama hatujapewa nafasi tulete Mluhya ambaye atakuja kugandamiza Kenya. Hata mimi siwezi kubali. Nataka mtu ambaye yoyote tu ambaye atajitokeza aweze kurudisha uchumi wa Kenya chini. Hiyo nimemaliza. Wacha niingie kwa ile ya ule pastor amerudisha zile pesa. Mimi kitu ambacho ningesema, ule pastor ni mtu ambaye ni mwokovu. Huyo ni mtu ambaye anaona Mungu. Na huyu jinsi Biblia inasema kwamba zile za Kaisari mpe Kaisari. Za Kaisari mpe Kaisari. Pastor alirudishia Kaisari vitu zake. Hataki lawama. So huyo pastor ndio pastor ambaye ameokoka. Hata mimi sijui yako wapi huyo pastor, niende kumsalimia nimwambie wewe ndio unaona mbele. Kwa sababu ukitembea na mwendawazimu wewe ni mwendawazimu. Na ukichukua pesa za mtenda dhambi wewe ni mtenda dhambi. So huyu pastor alifanya vizuri kwa sababu hawezi chukua zile pesa na Wakenya wanaumia. Wakenya wanakufa na wanaumia. Wakenya vijana hawana kazi. Hizo pesa zimetoka wapi? Hizo pesa haziwezi fanya kitu mahali ama zisaidie vijana mahali. Mimi kitu ambacho ningesema, wapendwa,